Hapa. Hata ameniona amecheka sana kwa kweli. Nilipokuwa mdogo, binti wa miaka 14, nilipita, mnajua Mama Victor ni fundi. Nilipita ofisi ya Mama Victor nikiomba kufundishwa kushona, kwa sababu nakumbuka siku moja nyumbani kwetu tuliitwa wasichana, wakaulizwa kila mtu anataka kufanya nini. Wote tukataja, lakini end of the day wakapelekwa wale wengine, mimi sikupelekwa, nikaendelea kuosha vyombo. Kwa hiyo nikapita ofisi ya Mama Victor nikawaomba, jamani, naombeni mnifundishe kushona. Nilikuwa na 15,000 tu. Wakaniambia ada yetu hapa ni shilingi 50,000. Nikawaambia nitailipa, na nikiwa sina matumaini ya kupata hata 16,000 ingine. Nilitoa ile shilingi 15,000 nikaanza kujifunza kushona. Walikuwa wananipa chakula kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Lakini nilikuwa nakumbuka kitu kimoja, bibi yangu aliniambia hivi, mjukuu wangu, ukiona msichana unakataliwa sehemu ujue una kasoro. Kwa hiyo nilichokuwa najitahidi, ofisi za kushona actually mnazijua ambavyo ziko Shagala Bagala. Nilikuwa nikifika kwenye hiyo ofisi nafanya usafi, nafuta vioo, hawakukumbuka hata kuja kuniomba ada nyingine. Kwa hiyo Mama Victor nashukuru, yani mimi ni fundi mkubwa hapa Mwanza, lakini sababu ni wewe. Najua kushona sana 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 sana. Mimi ni designer mzuri mkubwa. Ofisi yangu inaitwa The Stylish Fashion Designer. Ni fundi mzuri sana wa nguo za harusi hapa kanda ya Ziwa jamani. Jamani, wakina mama, nina jambo dogo tu nahitaji kuambia ambalo mmeisha hudhuria semina nyingi sana, mmesikiliza mafunzo mengi, lakini hiki kitu hawajawaambia. Mimi ni healing, yani nina huwa nakuwa na wanawake tofauti tofauti ambao mtu anakuja anakuambia yale yanayomuumiza moyoni mwake. Najaribu kuwa naongea naye, namfariji na anakaa sawa. Nina hicho kipaji sana ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia. Lakini kila mwanamke ninayeongea naye katika kumshauri anaanza kukwambia kwamba katika umri huu, at this age, siwezi kufanya kitu fulani. Mimi napenda niwaambie wanawake, usikatishwe tamaa kwa sababu ya umri. If you have a dream, yani usahau kabisa kuhusu umri wako. Yani kama una ndoto unahitaji kuzitimiza, sahau kuhusu umri wako. Katika umri wako huo huo umri wako ulionao, unaweza ukafanya kitu chochote, unaweza ukainuka, yani unaweza ukaanza upya, kwa sababu kuna wanawake humo kama alivyosema hapo Shangwe, unakuwa umeisha vikata vya kuvikata, umepaa, umedondoka na vimeshindikana.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo unaendelea kuifia ndoa kwa sababu ya umri wako. Napenda kuambia wanawake, sahau kabisa kuhusu umri wako. Kama una ndoto unahitaji kuzitimiza, rudisha umri wako nyuma,